Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana kaka yetu Mr. Paul Ongili Owino almaarufu Babu Owino. Tunakushukuru sana kwa kuweza kukubali mwaliko wetu na kuweza kufika Tanzania kuja kujumuika nasi vijana wa chama cha ACT Wazalendo. Nikwambie ukweli, umekuwa role model wetu sisi hapa Tanzania. Tunakufuatilia sana utetezi wako kupigania vijana nchini Kenya, kupigania jamii na Wakenya, inatuimarisha sana sisi na tunafata nyayo zako. Lakini pia niweze kuchukua fursa hii kukupa pole ya majanga ya mlipuko wa gesi iliyopatikana katika jimbo lako la Embakasi. Pole sana. Nichukue nafasi hii kuambia na kuzungumza machache. Leo ni siku adhimu sana kwetu. Tumejumuika pamoja viongozi kutoka mikoa yote Tanzania, makatibu na wenye viti na wajumbe na wajumbe wa halmashauri kuu kupitia ngome ya vijana. Tupo leo hapa kwa shughuli kuu mahususi. Mbali na shughuli zingine zitakazofanyika, shughuli kubwa mnayokwenda kuifanya leo ni kuchagua viongozi watakaokwenda kufanya kazi kushirikiana nanyi katika kipindi cha miaka 5, na kwenda kusaidia chama kupata viongozi. Kwa tafsiri hiyo, nyinyi ni wakubwa kuliko viongozi ambao mnakwenda kuwachagua, kwamba wao wanakwenda kufanya kazi kwa niaba yenu. Mikoa yote 39 tumeweza kuwa na uongozi full wa ngome ya vijana, kuanzia mkoa, jimbo, kata mpaka matawi. Lakini hiyo haitoshi. Kuwa na uongozi mzima kuanzia mkoa, jimbo mpaka matawini, hiyo haitoshi tu. Bado kuna majukumu mazito ambayo mnayo. Ninaamini viongozi mtakao kwenda kuwachagua leo mtawalazimisha kufanya kazi nanyi huko chini kuweza kutengeneza ngome imara. Lakini mbali na hapo tu, mna jukumu la kukipeleka chama chetu kule chini kuhakikisha kwamba chaguzi zijazo tunakwenda kushinda chaguzi serikali za mitaa na chaguzi mkuu. Hiyo haitoshi kwa kuwa na structure ya ngome katika ngazi ya mkoa, jimbo na matawi. Mna fursa ya kuwa watetezi wa changamoto za jamii na vijana huko chini katika maeneo yenu. Kama ni kiongozi wa kata, usifumbe macho pale ambapo uovu unatokea. Kama ni kiongozi wa jimbo, usifumbe macho pale ambapo unaona wananchi vijana wanateseka, haki zao hazipatikani. Usifumbe macho kama kiongozi uliochaguliwa. Kama ni kiongozi wa ngazi ya mkoa, usifumbe macho, kaa mbele, semea changamoto, criticize serikali, iambie serikali tuoneshe mbadala kwamba sisi chama cha ACT Wazalendo tukipewa mamlaka leo tunaweza kufanya zaidi ya chama kilichopo madarakani. Nyie mnaelewa asilimia kubwa ya idadi ya watu Tanzania ni vijana, asilimia 75. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba changamoto zozote ambazo zinawakumba jamii ya Watanzania, waathirika wakubwa ni vijana, kwa sababu proportionality Kuajiriwa. Zote hizi ni changamoto. Nani wa kuzitatua? Ni sisi wa kusimama madhubuti, kuzisemea, kuwaambia wananchi namna gani chama kilichopo madarakani kimeshindwa kutatua changamoto zao. Hivyo basi wasimame madhubuti, watuunge mkono ACT Wazalendo ili kwenda kutatua changamoto zinazowakabili. Lakini nyie mna wajibu, mnaporudi majimboni, mnaporudi kule mikoa yenu, mna kazi ya kufanya kubwa sana, kukisaidia chama chetu, kuisaidia ngome yetu, kuhakikisha vijana wetu ambao wamekata tamaa kujitokeza kupiga kura, kuhakikisha kwamba tunarudisha morali ya vijana wetu kuweza kushiriki chaguzi na shughuli za kisiasa. Lakini pia nyie mna wajibu, mnaporudi nyumbani, mna wajibu wa kuhamasisha vijana kujitokeza kugombea nafasi tofauti tofauti, nafasi ya serikali za mitaa 2024, 2025, udiwani na ubunge. Mna wajibu wa kwenda kuzifanya hiyo kazi. Tusipofanya hivi hatusaidii nchi yetu. Tusipofanya hivi hatusaidii jamii yetu. Ngome ya vijana chama cha ACT Wazalendo inapaswa kuwa sauti ya vijana ambao wamekata tamaa na maisha ndani ya nchi yetu. Na hiyo tumekuwa mstari wa mbele sana. Huu wajibu hatupaswi kuuacha. Tuna wajibu wa kubeba maslahi na changamoto za vijana na kuzisemea na kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa tunashinda, uchaguzi mkuu tunashinda. Lakini mbali na hapo, nyie viongozi mkiwa waoga, tafsiri yake vijana wenzetu ambao wapo ngazi ya tawi, ngazi ya jimbo, ngazi ya mikoa watakuwa waoga zaidi. Hampaswi kuwa waoga. Simameni madhubuti. Franklin Delano Roosevelt aliyewahi kuwa rais wa Marekani anasema, nothing to fear but fear itself. Kama akina Nyerere wangekuwa waoga kipindi cha ujana wao, leo hii tusingekuwa tumepata uhuru. Kama akina Kwame Nkrumah wangekuwa waoga, leo hii tusingekuwa tumepata uhuru. Hatupaswi kuwa waoga. Jiangalie na ujiulize, wewe una imani labda ni Mkristo. Angalia mfano wa Yesu, alisimama madhubuti kupigania haki dhidi ya waovu. Wewe ni Muislamu, mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisimama madhubuti kupigania haki dhidi ya uovu. Kwa nini wewe unakaa kimya? Kwa nini wewe unaogopa? Hii nchi ni yetu, na sisi vijana ndio tuna life expectancy kubwa. Tusiposimama leo kulinda ustawi wetu, maisha yetu, mustakabali wetu, hakuna atakayekuja kututetea. Namalizia kwa kusema vijana mwaka 2020, ngome ya vijana chama cha ACT Wazalendo, 75% walijitokeza kugombea nafasi tofauti tofauti. Lakini kipi kilichotokea? Haukuwa uchaguzi, ulivurugwa uchaguzi. Tunakwenda kuna uchaguzi wa mwaka 2024 na mwaka 2025. Tusimame madhubuti kupaza sauti zetu kupigania katiba mpya, kuhakikisha tunakuwa na sheria nzuri na kuiambia serikali na mamlaka kwamba chaguzi zinapaswa kuwa huru, chaguzi zinapaswa kuwa ni nyenzo ya wananchi kuchagua viongozi wanaowataka, na chaguzi haipaswi kuwa nyenzo ya watu kuuawa na kufa. Example, Zanzibar, kila mwaka watu wanakufa kwa sababu ya uchaguzi. Tukemee haya mambo. Tusimame madhubuti, vijana wa ACT, vijana wa vyama vingine, wasiokuwa na vyama, tusimame kulinda chama chetu, tusimame kulinda jamii yetu, tusimame kulinda nchi yetu.
Asante, asante mwenyekiti. Time, time, time. Asante, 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 asante.
Asanteni sana, wabariki, shukrani.